Naye kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali kutoa uamuzi utakaowafaa wanafunzi kabla ya kufungua shule. Kalonzo amesema lazima usalama wa walimu na wanafunzi uangaziwe wakati huu wa kupambana na virusi vya korona, kama anavyotueleza Stephen Letoo.
Ni kauli ya Kalonzo Musyoka ambaye pia amewahi kuhudumu kama waziri wa elimu, akidokeza kuwa janga la korona limeathiri elimu kote nchini, lakini pia itahitaji uamuzi wa busara kufanywa na serikali ili kuepusha wanafunzi maambukizi shuleni.
It is clear to me, having been once Minister for Education, that we are staring at the possibility of losing a whole academic year. And if that be the way to go, I think men and women responsible should be bold enough to do like the mayor of New York did. That Mayor Cuomo has really been in the forefront in the fight against this pandemic. And I remember him announcing that the state of New York will have to forgo one whole academic year.
Akipokea msaada wa chakula kutoka kwa mabunge ya kaunti ya Makueni na kaunti ya Kitui, Kalonzo amesema kuwa wanafunzi wanaotoka mashinani hawajakuwa wakipokea masomo ya mitandaoni, hivyo lazima mtaala urudiwe upya iwapo shule zitafunguliwa hivi karibuni.
And so if we were to look at them and say, oh, you're getting your education through the internet, and therefore you're going to write exams on that basis, you will already be marginalizing the already marginalized. And I think we need to think out of the box and be bold enough to take decisions that are going to be equitable and in the best interest of all our learners in this country.
Ni matamshi ambayo yamepigwa jeki na baraza la makanisa nchini NCCK, huku katibu mkuu Canon Chris Kinyanjui akitaka wizara ya elimu kukoma kusisitiza kuwa mitihani ya kitaifa itaendelea kama ilivyopangwa. Katika taarifa hiyo, NCCK inasema kuwa lazima mikakati ya kutosha iwekwe shuleni, ikiwemo ununuzi wa vita mvua katika shule zote, kuhakikisha kuwa nafasi za kutosha zimewekwa madarasani ili wanafunzi wote wapate nafasi ya mita 1.5 mbali ya mwingine, pamoja na kuweka uwezo wa kufanya vipimo vya COVID-19 shuleni. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.